Tanzania Bara, klabu ya soka ya KMC nao wamejiweka mafichoni ama mawindoni kwa ajili ya maandalizi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar. KMC wametoka kupoteza dhidi ya Azam FC na wamesema hawataruhusu tena kupoteza, hususan wakiwa katika jiji hili hapa la Dar es Salaam. Christina Mwagala ni afisa habari ya kikosi hicho hapa akiweza kutamba kuhusiana na wao ni wamewapangia Mtibwa Sugar.
Na wasalimu kwa jina la KMC na wote tuseme Kino Boys, ushindi unakuja. Nitoe taarifa kuwa leo timu yetu ya Manispaa ya Kinondoni KMC FC tunaendelea na mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo mwingine unaofuata dhidi ya Mtibwa, mchezo ambao tutacheza siku ya Alhamis ya Mei 12 hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Kimsingi niseme tu kwamba tunakwenda kwenye mchezo ambao kiuhalisia utakuwa na ushindani. Ukitizama Mtibwa ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa michezo yake ya hivi karibuni, lakini kwamba pamoja na hayo tutakuwa nyumbani kwenye mechi yetu nyingine, na ikiwa kwamba tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Azam. Kwa sasa hivi niwaambie mashabiki kwamba wachezaji wana hari nzuri na wana morali nzuri, wanafanya mazoezi vizuri kuhakikisha kabisa kwamba siku ya Alhamis timu inakwenda kupata matokeo mazuri. Tunajua ligi sasa hivi inakwenda ukingoni, michezo imebakia michache. Kwa hiyo kila mchezo unaokwenda kucheza ni lazima utakutana na upinzani mkubwa. Tangu mwanzo tumeanza ligi ilikuwa ni ngumu, lakini kwa sasa hivi inazidi kuendelea kuwa ngumu kwa sababu kila mmoja anapambana kuhakikisha kabisa kwamba acheze, afanye vizuri, asalie kwenye nafasi nzuri. Kwa hiyo kutokana na scenario hiyo, sisi kama KMC tunasema kwamba pamoja na huo ushindani ambao upo mbele kwa sasa, sisi kama Manispaa ya Kinondoni tunazidi kusisitiza kwamba timu bado iko imara, bado tuko strong, bado tuko tayari kabisa kupambana kufa kupona kwenye michezo iliyobakia. Kwenye msimamo wa ligi hatuko vizuri, tuko nafasi ya 11. Hivyo niwaambie mashabiki na Watanzania wote ambao wanaifuatilia KMC, hatuna sababu ya kukata tamaa, hakuna sababu ya kuwa wanyonge. Hii kauli nazidi
Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapata kile ambacho tunashindania kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Na tunaposema tunashindana kwenye soka, tunashindania kikombe, tunashindania ubingwa. Kwa hiyo dhamira yetu, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa wa soka ndani ya nchi hii.
Kiss FM 2022, kuwa leo kabla ya kesho.
Kwa majina naitwa Abdillahi Mlapakolo. Mimi ni mwanasaikolojia, vile vile pia ni mshauri nasaha katika masuala mbalimbali ya kijamii. Jamii yetu ya leo inaweza ikajivunia kupitia mimi kupata elimu mbalimbali ya masuala ya saikolojia, na naamini nimeanza kuifanya kazi hii sasa ni zaidi ya miaka 5 kwa kutumia media mbalimbali zilizokuwepo za hapa na za nje kidogo, zinaweza zikasaidia sana kuacha alama njema katika jamii. Maana tunaambiwa kwamba tusipite tu kama upepo, lazima tuache kivuli ambacho kitachoishi. Hata kama tusipokuwepo, basi jamii itaweza kuelimika na vitu vingi sana kama hivyo. Kwa hiyo jamii yangu naamini tutaikomboa kuhakikisha kwamba wazazi wanakuwa walezi bora, wanawalea watoto wao kisaikolojia kwa kutumia mbinu mbalimbali za kisaikolojia na mbinu shirikishi, na vile vile pia tunaweza tukajenga tabia ambazo ni nzuri ambazo zinaweza kubalika katika jamii yetu na tukasaidia nchi yetu kupata maendeleo yanayohitajika na kazi zitaendelea. Asanteni sana.
Kiss FM 2022, kuwa leo kabla ya kesho.
Lazima mwalimu kimalizika tu. Sasa ndio unaona haya ya mwaka jana najirudia tena, watu wakupewa nafasi kusajili, lakini unapewa timu. Nini kipo, viongozi watakuwa wanajua, lakini tatizo ni kubwa katika kwenye kusajili peke yake. Sasa unathaminiwaje kupewa timu alafu uthaminiwe kusajili? Kwa ndugu zangu waandishi, ndugu hapa, tatizo ni hilo, si lipo Tanzania au lipo Afrika, lakini kubwa ni hilo. Timu imesajiliwa, Lazaro kafukuzwa, timu hiyo hiyo Lazaro kakuwa tena. Sasa walimu tunapata tabu, na tusibadilishe tu walimu tu. Mimi na falsafa yangu, wale waliondoka na kuja na staili yake, watakuwa na mpira ngumu ngumu kusimama, tutachekesha, hatuwezi kusimama kwenye mpira.
Sports 120.
Sport 120, mambo ni mazuri kwelikweli. Tukiwa tunaendelea kukuhabarisha msikilizaji wa Kiss FM kutokea hapa 98.9 Dar es Salaam kwa uzuri kabisa, na umetoka kusikia hapo taarifa kutoka katika kikosi cha KMC wenyewe wakiwa wanaendelea kutamba kwelikweli, licha ya kuweza kupoteza katika michezo iliyopita, lakini wamewatambia Mtibwa Sugar na kusema kwamba mechi ijayo basi kwao itaenda kuwa fainali na kuhakikisha kwamba wanachukua alama tatu kutoka kwa Mtibwa kupitia kwa Christina Mwagara, umemsikia hapo msikilizaji wa Kiss FM. Lakini katika dakika hizi hapa 45 za kwanza tuko na Better Healthcare akituletea dawa za Action ambazo zinatuliza maumivu ya kichwa, ila maumivu yakizidi na kushauri kwenda kumuona daktari. Lakini tuko kwa uzuri kabisa na tutaenda kuangazia uchambuzi kuelekea katika mchezo leo, lakini matukio mengine ambayo yameweza kujili msikilizaji wa Kiss FM.
Follow us on Instagram, Facebook and Twitter.